Bwana asifiwe. Nawaambia haya nikiwa na maana kwamba jizoeshe kuja kanisani wewe kama wewe, itakusaidia. Watu wa Kilemapofu wamekuwa na uitikio mkubwa. Sasa na wao pia tunatakiwa tuwatie moyo. Ndio maana nimewambia nyie huko mmalizane na Pastor Mary huko. Amen. Lakini na mimi pia nitajitahidi niende Himo. Kama watanikataa watu wa Himo, basi nitaenda Moshi. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulijifunza kwa habari ya nyota. Sijaanza kugusa kuhusu madhabahu, tukasoma vifungu vingi sana. Acha leo nisome kifungu kimoja, alafu niwaelezee kidogo, alafu nitawaombea. Amen. Hiyo spika mwanangu inaongea hiyo? Hiyo inaongea? Ah, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 2, tuanzie mstari huo. Sura ya 2 tuanzie mstari wa kwanza. Sura ya 2:1. Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu, wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Mathayo 2:7. Mathayo 2:7, Biblia inasema, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Mathayo 2, Mathayo 2:10. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Mathayo 24:29. Lakini mara baada ya ziki ya siku ile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwangaza wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Nguvu za mbinguni zitatikisika, ikiwa na maana kwamba siku ambayo nyota yako imechukuliwa, imebebwa, mpaka mbingu zitajua kwamba kuna roho imeondoka kwako, kuna kitu kimeondoka kwako. Zinatikisika, manake zina shake. Mbingu zinafurahi zinapoona mafanikio ya mtu, zinacheka. Kuna mwimbaji mmoja akaimba, mumaombi mumaombi nitaomba mpaka mbingu iseme. Simekusikia hiyo nyimbo eh? Si ndio? Manake mbingu ndio inaongea, na mbingu kwa sababu ndio imeshikilia baraka zako ambazo zitakuwa ni nyota. Kwa hiyo nyota yako ikishuka, mbingu inatetemeka. Manake mbinguni hawapendi kuona kitu ambacho Mungu amekupa ukakipoteza. Kikipotea, manake mbingu inasema jamani, imekuwaje? Bwana Yesu asifiwe.